Abdulrahman Kinana ametoa wito kwa wananchi mkoani kumchagua mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli ili awatumikie kutatua changamoto mbalimbali mkoani Mbeya, ikiwemo ile ya mipaka ya maeneo ya wananchi na hifadhi za taifa. Akihutubia maelfu ya wakazi wa jiji la Mbeya, Kinana amesema endapo Dr. John Pombe Magufuli atapata ridhaa ya kuongoza taifa, atarekebisha mipaka ya hifadhi za taifa ambazo zimekuwa katika migogoro na baadhi ya wakazi wa maeneo ya mkoa huo. Mwandishi wetu Joseph Chiwale yuko mkoani Mbeya na ifuatayo ni taarifa yake.
Hekaheka za kampeni za uchaguzi za Chama cha Mapinduzi kumnadi mgombea wa urais kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli katika jiji la Mbeya zinaendelea, ambapo pamoja na mambo mengine katibu mkuu wa chama hicho Abdulrahman Kinana amewaomba wakazi wa jiji hilo kumchagua Dr. John Pombe Magufuli kuwa rais wa serikali ya awamu ya tano ili ashughulikie matatizo na kero wanayokumbana nayo wananchi ambao vijiji vyao vinapakana na hifadhi za taifa. Akihutubia maelfu ya wakazi wa jiji la Mbeya katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Ruanda, Kinana amesema wakati umefika kwa serikali kutambua kwamba wakati inapima na kuweka mipaka katika hifadhi hizo, idadi ya watu katika vijiji vinavyopakana na hifadhi za taifa ilikuwa kidogo ukilinganisha na hivi sasa ambapo idadi ya watu imeongezeka, na hivyo wananchi wengi wanahitaji ardhi kwa ajili ya kilimo na makazi, na ndiyo maana wanaingia ndani ya hifadhi za taifa.
Mipaka yao miaka mingi, wakati huo wilaya hii haikuwa hivi, watu walikuwa wachache sana. Sasa wasiseme kwamba wanyama wana haki kuliko nyinyi. Kweli si kweli? Ndio. Lazima tuishi wanyama na binadamu, lakini binadamu anachukua namba moja, wanyama ndio watachukua namba ya tatu.
Kwa upande wake, mgombea wa ubunge katika jimbo la Mbeya mjini, Kapteni Sambwe Shitambala amewahakikishia wakazi wa jiji hilo kwamba endapo atachaguliwa kuwa mbunge wa jimbo hilo atawakilisha vyema wakazi wote wa jiji la Mbeya bungeni, pamoja na kushirikiana na serikali iliyopo madarakani kuboresha huduma za kijamii na kuimarisha ujenzi wa miundombinu ya barabara na maji.